Hali gani mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida nakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika, na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na wanne Yanga kuikosa Singida United, Omog ahidi kurejea na pointi 6 Mbeya, Manara awajibu wanaombeza na kumfananisha, Man U PSG zaua Chelsea chali katika mashindano katika michuano ya UEFA Champions League. Karibu sana. Kikosi cha Yanga kimeweza kuondoka leo kuelekea mjini Singida kupambana na timu ya Singida United ambayo iko katika uwanja wake wa nyumbani sasa Namfua mkoani Singida. Wachezaji watakaokosekana katika mchezo huo ni pamoja na Juma Abdul anayetumikia kadi tatu za njano, mchezaji mwingine ni Thabani Kamusoko, Donald Ngoma pamoja na Amis Tambwe. Tukielekea huko Msimbazi, Simba nayo inaelekea huko mkoani Mbeya kwa ajili ya kupambana na timu mbili za Mbeya City pamoja na Prisons ya huko Mbeya. Simba ikitoka katika kutoa sare pamoja na mpinzani wake wa jadi Yanga katika uwanja wa Uhuru, kocha wake Omog amesema kwamba yeye safari hii atajitahidi kurejea na pointi hizo 6. Ina maana kwamba akizishinda timu zote za huko Mbeya, Mbeya City pamoja na Prisons watakapopambana hapo Novemba 5 na Novemba 18. Kuelekea mchezo huo, kocha Omog wa Simba ameweka wazi kuwa anataka kuvunja rekodi ambayo ni kuibuka na pointi 6. Omog na jeshi lake la Simba litakuwa katika kibarua kigumu cha kucheza katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo mara kwa mara wamekuwa na matokeo mabaya, ambapo Jumapili watawavaa Mbeya City kwenye uwanja huo kisha kumalizana na Prisons Novemba 18 mwaka huu. Mkameruni huyo amesema pamoja na rekodi mbaya kila unapocheza na uwanjani hapo, lakini safari hii hawataruhusu hilo litokee kutokana na kuwa na uhitaji mkubwa wa pointi 3 za kila mchezo. Omog amekadiria akisema kwamba tunajua kuwa mara kwa mara tunasumbuka kupata matokeo hapa Sokoine, lakini safari hii hatutakubali kuona hilo linatokea. Tayari tumeshaweka mikakati kabambe ya kupata pointi 6 kutoka kwa wenyeji wetu. Tunataka tushinde kwa ajili ya kujiongezea wigo wa pointi dhidi ya mahasimu wetu ambao tunalingana nao kwenye msimamo wa ligi. Hatuwezi kuwakimbia bila kupata matokeo mazuri, hasa kwenye mechi kama hizi za ugenini. Niseme wazi kwamba lile suala la eti kuwa na rekodi ya kupoteza mechi kila tunapokutana hapa au tunapokuwa hapa Mbeya kwa sasa ndio. Kama mtu ninayesimamia idara ya habari ya klabu, sina mamlaka yoyote ya kuitisha presi bila idhini ya uongozi wa klabu ya Simba. Na katika hili simjui yoyote afanyie kazi kama yangu mwenye mamlaka ya kuongea na waandishi bila idhini ya uongozi wa taasisi anayoifanyia kazi. Kwa muktadha huo, presi yangu ya jana ina baraka zote za uongozi wa Simba Sports Club, na maudhui ya nilichokizungumza jana ni matakwa halali ya uongozi, lakini pia ni uarifu umma kuwa bado ninaamini pamoja na wanadamu kutokuwa wakamilifu. Waamuzi waliochezesha mchezo wa Jumamosi dhidi ya Yanga na wale waliochezesha michezo mingine niliyozungumza jana, kuna makosa walioyafanya, na mimi kama msemaji wa klabu ilikuwa ni wajibu wangu kuzungumzia hilo. Inawezekana labda kwa baadhi ya watu haikuwa sahihi kwao, lakini dhamira ya klabu ya Simba sio kushutumu, bali kutaka fair game. Hatutaki kupendelewa wala kuonewa.
Na ndiyo maana nilitoa TV set ofisini kwangu na kuileta kwenye ukumbi wa mkutano wa klabu ili kile ninachokiongea kipate legitimacy na sio kuleta porojo za mitaani. Bahati mbaya sana, wale wakosoaji badala ya kujikita na hoja zangu wakaamua kunishambulia binafsi, na hata walipoamua kujibu hoja waliegemea kishabiki zaidi, huku wakiangalia dhamira za wachezaji bila kuangalia uhalisia wa kisheria na matakwa ya pigo la penalti linatolewa. Anamaliza kuandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amemtumia salamu za pole mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara, Mtwarefa, Athuman Kambi kufuatia ajali ya gari iliyopata timu ya Silabu ya huko Mtwara. Nawapa pole wachezaji wa timu hiyo waweze kurejea katika hali zao za kawaida. Tuelekee katika UEFA Champions League ambako Man U na PSG zimeua, wakati Chelsea ikipigwa kipigo kikali cha magoli 3-0 katika UEFA Champions League hapo jana. Matokeo ya michezo mingine ilikuwa kama ifuatavyo. Basel na CSKA Moscow, CSKA Moscow ilishinda magoli 2-1, na mchezo kati ya Manchester United na Benfica, Manchester United ilifanikiwa kushinda magoli 2-0 ikiwa nyumbani katika uwanja wa OT au Old Trafford. Bayern Munich ikiwa ugenini imeweza kuichapa Celtic magoli 2-1, na PSG imeshusha kipando kizito timu ya Anderlecht cha magoli 5-0, na Atletico Madrid katika Group C imeweza kushikwa ikitoka 1-1 na timu ya Qarabag FK, wakati Roma ikiibugiza magoli 3-0 Chelsea wakati Chelsea ilipokuwa ugenini huko Roma. Katika Group D la michuano hiyo ya Champions League, Olympiacos na Barcelona zimetoshana nguvu kutoka 0-0, maana kwamba hawakuweza kufungana goli lolote. Wakati katika grupu hilo hilo, Group D, Sporting na Juve na zenyewe zimetoka 1-1 kutoka katika grupu hilo la D. Basi ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii kama bado hujafanya hivyo.